Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kutuwezesha kufika hapa tulipo. Kwa kweli ni neema na rehema zake. Ni wakati mwema Mungu ametuwezesha, si kwa bidii zetu, ni kwa nguvu zake. Tumpe utukufu, maana anastahili. Nina jambo tu moja nataka nizungumze na wewe mtazamaji wangu. Dhambi. Kwanza, dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Twende kwa waraka wa Yohana wa kwanza 3:4. Inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Je, jiulize, unaishi katika dhambi? Unafanya uasi? Tukienda kwa Mithali 6 kuanzia 16, nasema kuna vitu 6 ambavyo ni machukizo kwa Bwana, navyo ni 7: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uzaao mawazo mabaya. Saa wewe uko hapo kati ya hivi vitu ambavyo ni machukizo mbele ya Bwana, unaishi ndani yake. Wewe unashuhudia uongo, wewe unatoa fitina kati ya watu. Mandugu ambao walikuwa wanaelewana, kwa sababu ya fitina zako leo hii hawaelewani. Wafanya uasi. Biblia inasema ya kwamba nanyi mwajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Na yeye ni Yesu. Alidhihirishwa aziondoe dhambi ambazo zimetutawala. Na yeye hakuwa na dhambi. Kumbuka, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye dhambi haikupatikana ndani mwake, maovu haikuwa ndani mwake. Hakuwa na kinywa cha uongo, hakuwa na shuhudia uongo, hakuwa na fitina, mikono yake haikumwaga damu isiyo na hatia. Leo hii bado tunazidi kufanya uasi. Ndugu yangu, tumrudie Mungu. Biblia inasema hakutumwa kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu ukombolewe kupitia yeye. Wewe uko wapi? Umekombolewa kupitia Yesu ama bado unazidi kufanya uasi? Na watendao uasi ni wana wa Ibilisi. Ukisoma Yohana 8:44, Shetani alikuwa muuaji toka mwanzo, baba wa uongo. Wewe unamwaga damu isiyo na hatia. Wewe unatoa fitina kati ya mandugu. Wewe unamwaga damu isiyo na hatia. Mabinti, mnaavya mimba, mwishowe mnatoa. Wamama, mnabeba mimba kwa miezi 9, mnaenda leba, mwishowe mnarusha watoto. Tafakarini. Kwa siku baada ya siku, kaa chini ufikiri. Kwa yote ambayo nimeyatenda, kuna uasi ndani yake? Kwa yote ambayo nimefikiri, kuna uasi ndani yake? Maana Biblia inasema moyo uzaao mawazo mabaya ni machukizo mbele ya Bwana. Moyo ufanyao nini? Uzaao mawazo mabaya. Sasa wewe unawaza jinsi ya kunyang'anya watu mashamba, unawaza jinsi ya kuibia watu pesa. Unafanya nini? Wafanya uasi ama unapendeza muumba wako? Acha kuwapendeza wanadamu, mpendeze muumba wako.
Ishi maisha ya kumpendeza Muumba, maana ni yeye anafanya unaiona siku kwa rehema na neema zake. Si huwezi sema wewe ni mwema, huwezi sema wewe ni mkamilifu, siwezi sema mimi ni mkamilifu. Tunaishi kwa neema na rehema zake. Sasa unafaa ujiulize, ni kitu gani nimekifanya? Siku imeisha. Je, nimempendeza Mungu? Je, nimetoa fitina kati ya mandugu? Je, nimemwaga damu isiyo na hatia? Je, shuhuda ambazo nimezitoa ni za kweli ama ni za uongo? Tuache uasi ndugu zangu na dada zangu. Tumtafute Mungu. Tutafute neno la Mungu. Tuache uasi, maana siku zi karibu. Yeye yu njiani anakuja. Usipojiandaa, tubu. Tubu dhambi zako. Umemwaga damu, umetoa fitina, umeshuhudia uongo, umekuwa na mawazo mabaya kila uchao. Tubu, mrudie Yesu. Amua siku ya leo mrudie Yesu. Amua siku ya leo mrudie Yesu. Unafaa ujiulize jinsi Biblia inasema ya kwamba atakaporudi atahukumu waliokufa na walio hai. Sasa je, akipata wewe uko hai na haujakubali, hujamkubali, hujamwamini, unaenda wapi? Unaenda wapi ndugu yangu? Mrudie Yesu. Acha fitina, acha usharati. We wazee, Biblia inasema ya kwamba na mume akimkubali mkewe wakaishi pamoja kwa kupendana, wasinyimane, wafanye hayo yote wakiwa na kiasi na wamtafute Mungu. Wewe una mabibi zaidi, wafanya nini? Unampendeza, unamtafuta Mungu kweli? Unamtafuta Mungu? Tumtafute Mungu. Tuachane na usharati. Vijana, tuachane na uzinzi. Biblia ikasema ukiona huwezi zishinda tamaa za mwili, basi oa. Ukiona unawaka sana, oa. Ndugu yangu oa, ndugu yangu oleka. Kuna wenye wanasema tunataka nipate bibi mzuri na uko na warembo 20. Wote ni magirlfriend wako. Unataka upate msichana mzuri, achana nao kwanza. Umrudie Yesu. Umwambie Yesu, nifanye kiumbe kipya. Sitaki maisha ya kale. Nimekurudia wewe. Kuwa kama yule mwana mpotevu. Alipewa urithi, akaenda katumia yote. Mwishowe akamaliza na kula na nguruwe. Akahukumika ndani ya moyo wake. Nawezaje kula na nguruwe na baba yangu ana mali? Ndugu yangu, siku ya leo chunguza moyo wako. Mungu ana kile ambacho unakitafuta. Mungu ana kile ambacho unakitaka. Yakiwa magonjwa yamekusumbua, Mungu ana uponyaji. Wewe ambaye unarandaranda kwa waganga, unatafuta miujiza, unarandaranda kwa manabii, unatafuta miujiza. Muujiza wako ni wewe kumwamini Yesu. Muujiza wako wa kwanza ni wewe kumwamini Yesu. Muujiza wako wa kwanza ni wewe kumwamini Yesu. Usipomwamini Yesu, utatembea dunia nzima ukitafuta miujiza, bali utakao wakuta ni matapeli tu. Mwamini Yesu, atakuongoza. Mwamini Yesu kwa asilimia 100, utaona mkono wake, na Mungu akubariki. Ukilike, ukisubscribe na kushare. Thank you.